Yangu ni kuchunga nini? Kuchunga kura. Ile siku hao watu ni waizi, watabeba kura zetu. Kwa hivyo tuhakikishe kura tumezichunga. Ile kituo ikihesabiwa mara moja, hesabu irushwe na watu wakae hapo chonjo kulinda madebe, na msiogope mabunduki na mapolisi, msitishike. Hii ni haki yenu. Tuko pamoja. Mwanaume akiingia hapo na bunduki akwambie toka, na wewe ni agent, mwambie mimi sitoki, mimi niko hapa kulinda haki yangu. Tumeelewana? Haya, hiyo ni ya kwanza. Ingine, mnajua hii kiti nyinyi Magarini mkiileta mtakuwa mmefungua mlango hii serikali mpya kuingia Kenya. Tuko pamoja? Kwa sababu ile serikali ambayo iko ni serikali ambayo imetugandamiza. Imetugandamiza kabisa, haswa sisi wa pwani huku. Si mnajua sisi wa pwani vile tumedhulumika? Haki zetu za ardhi hatujapewa, rasilimali zetu wanataka kubinafsisha, wanataka kuchukua kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi ndio mtafungua hii barabara kuhakikisha ya kwamba hii kiti ikichukuliwa na United Opposition, basi tumefungua mlango wa kupeleka Kasongo nyumbani. Tuko pamoja? Tufungueni mlango wa kupeleka Kasongo. Mnaona huyu mheshimiwa Kalonzo hapa? Huyu mheshimiwa ni kiongozi msafi sana. Ana ujuzi wa kuendesha hii nchi hata kama amefunga macho. Anaweza kuipeleka hii nchi. Alafu bwana huyu hajaiba, licha kuiba hana deni hata ya Fuliza. Si mnamjua? Hana chochote, hana deni hata ya Fuliza huyu bwana. Kwa hivyo ikiwa tutamchagua huyu kupeleka Kasongo nyumbani, tutakuwa tumepata kiongozi wa kulinda Kenya na kupeleka Kenya mbele na kuleta mabadiliko. Mimi nawaambia ndugu zangu, ile deni Kasongo amechukua hii nchi tutalipa sisi na watoto wetu na wajukuu na vitukuu. Na hiyo deni mumeona imefanya kitu, imeenda kwa mfuko yake. Kwa hivyo tukirudisha huyu mtu mara ya pili tutalia. Tusijaribu, haswa sisi wa pwani, tusije kudanganywa na wale viongozi saizi ambao wako na Kasongo, ambao wao wanafaidika huko na Kasongo. Hao watu ni lazima tuhakikishe tumewapeleka nyumbani wote, one term. One term. One term. Asanteni sana.